Sema ujasiriamali maana yake ni kumwezesha Mtanzania. Ndugu zangu, mnafanya biashara, nimepitia ili soko la Sabasaba, nimekuta kweli muna mitaji, lakini mitaji hiyo inahitaji kuongezewa nguvu. Ndio maana sisi sera yetu ya kwanza, wizara ambayo tutaianzisha ya kwanza inaitwa Wizara ya Fedha, Biashara, Wizara ya Fedha, Biashara na Viwanda. Tunataka wajasiriamali wachukue bidhaa kutoka viwandani na kuviuza. Wajasiriamali wa kilimo wachukue mazao wayauze, hatimaye wafikie viwango vikubwa vya wafanyabiashara wakubwa kama tunavyowaona. Tuna mifano mingi. Kuna jasiriamali kama Bakhresa, wameanzia chini mpaka leo ni wakubwa. Kwa hiyo naomba ndugu zangu wajasiriamali mjiamini. Sisi tumeamua kwamba kila Mtanzania atakayeamua kuwa mjasiriamali tutamwezesha shilingi milioni 1 bila riba wala dhamana. Hicho ni kiwango cha chini cha kuanzia ili uweze kukuza mtaji wako. Hii wizara itakuwa na jukumu la kwanza kuhakikisha kwamba inatoa fedha kama mtaji, na wewe baada ya kupata huo mtaji utafanya biashara kwa mwaka mzima, utarudisha baada ya mwaka mmoja bila dhamana wala riba. Kwa hiyo ninaomba Watanzania mkiunge mkono chama cha SAU tuweze kutekeleza sera hii. Ndani ya sera hii ya wizara hii, Wizara ya Fedha, Biashara na Viwanda, tumepanga kufungua viwanda vya kata. Kila kata Tanzania itakuwa na kiwanda. Kiwanda hiki kitawezeshwa shilingi bilioni 1, ambapo ukipiga hesabu viwanda vya kata tuna kata 3800. Maana yake tutatumia trilioni 3.8 kuwa na viwanda. Unapokuwa na kiwanda ndo utasema sasa ninakuza uchumi. Kuanzia shule ya awali mpaka chuo kikuu. Na ukibahatika kufaulu vizuri unaenda nje kusoma kwa gharama ya serikali.